Kwenye wiki ambayo tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 5 siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa, ambapo mnyama Simba ndio mwenyeji wa mchezo huo. Yote kwa yote, tunazungumza na wachambuzi wa michezo kuhusiana na mchezo huo siku hiyo ya Jumapili. Tuko hapa na Geoffrey Mwamnyanya, tuambie kile ambacho nakitazama kwenye dabi hiyo ya Kariakoo, lakini dabi ipi yeye kwake ina msisimko zaidi au anaikumbuka zaidi, lakini vikosi vya timu zote mbili namna ambavyo vinaingia kwenye mchezo huo, wote wakitoka kushinda michezo yao ya mwisho, Simba dhidi ya Ihefu, lakini Young Africans dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Karibu Mwamnyanyi, vipi?
Safi, habari.
Safi, mambo yanaenda?
Mungu mwema, silalamiki. Eh?
Ulalamiki?
Yeah.
Inatakiwa ni mtu asilalamike.
Yeah, usitakiwi kulalamika, unatakiwa kuhesabu baraka. Yeah.
Kila kitu unasema alhamdulillah.
Yeah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Yeah.
Bana, tunaelekea kwenye dabi. Nataka kufahamu kutoka kwako, dabi ipi inakujia sana kichwani kila tukikaribia kwenye dabi ya Kariakoo?
Ah. Dabi ni nyingi zinazokuja kichwani, lakini dabi ambayo waga ina daima waga inaifikiria kama itakuja kutokea tena ni ile dabi ilitokea ya Mtani Jembe.
Nani mtani jembe?
Ile ya magoli 3-3. Nafikiri ile ndio dabi ambayo nafikiri kitu kama hicho, kumbukumbu sikumbuki sana, lakini ilikuwa ni dabi ambayo ni kama kila mtu aliamini matokeo yameenda upande wa Young Africans, alafu ghafla Simba wakaja wakafurahia sare ya magoli 3-3.
2015.
Ni dabi ambayo kila timu ilicheza kipindi kimoja na kila timu iliamini kipindi chake imemaliza mchezo. Kwa hiyo ilikuwa ni dabi ambayo ilikuwa ni ngumu kuweza kugeuza shingo hivi kidogo kuangalia pembeni, maana yake goli linafungwa wakati wowote ule. Hiyo kwangu mimi nafikiria labda ndio dabi ambayo imekuwa na historia kubwa. Hizi zingine za magoli mengi kuanzia miaka ya nyuma kabisa, magoli 6, magoli 5, magoli 5, kwa maana Young Africans kushinda magoli 5 ni miaka mingi imepita huko. Nyingine zimebakia tu kama kumbukumbu ya historia kwa vizazi kama vya kwetu. Lakini mimi naiona ambayo mara nyingi na imekuwa ikinifikirisha kama itatokea tena itakuwa ni very interesting ni hii ya magoli 3-3 ya Mtani Jembe, na ilikuwa ni ya kushangaza kwa sababu kilichotokea kwa Simba ilikuwa na vijana wengi ambao ulikuwa huwezi kuamini kama wakiingia wanaweza wakafanya kitu kikubwa, lakini wakaenda wakapindua. Ndio maana dabi inabakia kuheshimiwa, haijalishi timu pinzani ni bora au si bora sana yeah.
Sawa, tunaelekea kwenye dabi nyingine tena, msimu mpya wa ligi kuu ya NBC 2023-24, dabi ya Kariakoo, raundi ya kwanza ya ligi, mchezo kama wa saba wa nane hivi unatafutwa. Inakwenda kuwa dabi ya aina gani? Rekodi na takwimu za timu zote mbili zikitoka kushinda michezo yao ya mwisho kabla ya mchezo huo.
Kwanza ni dabi ambayo inazikutanisha Simba na Yanga zikiwa ziko kwenye ubora mkubwa. Miaka mingi imepita tumekuwa tunakutana na dabi ambazo mmoja yuko bora mwingine kidogo ametetereka. Mmoja yuko bora mwingine ametetereka, ingawa matokeo yake yamekuwa sio ya kutabirika kwamba yeyote aliye bora na aliyetetereka yote anaweza kawa anapata matokeo ushindi. Lakini kwa dabi ya safari hii tumeanza kuona dabi ya kwanza ilifanyika pale Tanga kwenye fainali ya FA na yamini ya ngao ya jamii, na tukaona kile ambacho kilitokea. Mechi ilikuwa ni ngumu, hakuna ambaye alipata matokeo ndani ya dakika 90 ya ushindi mpaka mikwaju ya penalty ilipoamua. Na mikwaju ya penalty inategemeana pia mmetrain vipi, mmeamkaje, mkoje. Na Simba na Yanga ni zaidi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ukiangalia ile inakupa picture kwamba mechi hii inaweza kwenda kuuliza maswali mengine. Lakini ubora mwingine ambao unathibitika, nakupa mfano, tuchukua mechi tano za Simba na Yanga kwenye ubora wa kufunga na kuzuia, utaona Simba kafunga magoli 10, Young Africans kafunga magoli 10 mechi tano za mwishoni. Young Africans amefungwa magoli 4, Simba amefungwa magoli 6 kama kumbukumbu zangu ziko sahihi. Sasa ukichukua hiyo tu, wastani wa Yanga kufungwa ni 0 nafikiri point 8 na Simba kufungwa ni goli 1 kwa michezo hiyo. Tafsiri yake ni kwamba bado huoni nani ambaye anakuwa ni mnyonge moja kwa moja. Ukienda kwenye ligi nzima unakuta Young Africans anaongoza kwa magoli, Simba anafuata. Lakini ukienda pia kwenye utofauti wa magoli unakuta wamepishana goli moja tu.
Sasa hiyo moja inaweza ikakupa picture kwamba ni dabi ngumu kiasi gani. Simba wameendelea kuwa bora kwenye maeneo ambayo wameimarisha kwenye usajili waliofanya, na Young Africans pia wamefanya hivyo. Ukiangalia Yanga wameongeza sana energy ya kiuchezaji kupitia wachezaji ambao wamewasajili kina Maxi Mpia Nzengeli na kina Pacome Zouzoua, lakini huwezi kuondoa mchango wa Kouassi Yao ambaye ameonekana kuwa fullback anacheza vizuri kwenye eneo lake la upande wa kulia, lakini kuimarika kwenye eneo la kiungo kwa kuongezeka wachezaji umefanya Yanga wawe wanawalazimisha wapinzani kuweza kufanya makosa mengi kwa dakika 90 na kuweza kupata matokeo ya ushindi. Simba nao wameimarika pia kwenye eneo hilo la kiungo kwa ongezeko la Fabrice Ngoma akicheza partnership na Kanuti siku za hivi karibuni. Nafikiri mechi kama tatu nne, mechi tatu hivi naona kama Kanuti ameanza kurudi kwenye ule ubora wake. Ukijumlisha na kina Mzamiru Yassin, ukarudi pale nyuma kwa kina Che Malone Fondoh pamoja na mwenzake Henock Inonga Baka, wanakupatia picha ya ubora ambao wamekuwa nayo. So ni dabi ambayo siku za miaka hivi karibuni hatukushuhudia timu zote zikiwa kwenye balance ya ubora ambao tunaiona sasa hivi. Ni matarajio ya kila mmoja kwamba yani sasa hivi ukimuuliza mshabiki wa Yanga au wa Simba unaenda kushinda kwa uhakika 100%, akikujibu ndio, maana yake anajibu kishabiki, lakini akijibu kiwa na michezo atakwambia mechi ni ngumu. Yeah.
Young Africans ni hatari kwenye eneo gani hasa kuelekea kwenye dabi hii?
Young Africans unajua wametoka kidogo kwenye hali aliyokuwa nayo aliyokuwa anafundisha Gamondi. Gamondi alikuwa ameigawanya timu, kila eneo linafanya majukumu yake kwa kadiri ambavyo linaweza. Yaani eneo la ulinzi lilikuwa linafanya kazi yake, eneo la midfield lilikuwa linafanya kazi yake, na eneo la ushambuliaji pia linafanya kazi yake. Na wakati ule alikuwa na mchezaji hatari kama Fiston Kalala Mayele. Lakini sasa hivi ukiangalia Gamondi alivyotengeneza timu, timu inacheza collectively, yani inacheza pamoja, na hasa kuanzia kwenye eneo la midfield ya chini kwenda kwenye eneo la juu. Yanga wakiwa wanakwenda kwenye kukushambulia, wanakushambulia kwenye sequence za maeneo yote ya uwanja, kwa maana ya kwenye maeneo ya nusu nafasi, eneo la central zone na kwenye touchline kote wanakushambulia. Lakini wamekuwa wanatengeneza muhimili wake kupitia kwenye viungo wa chini, anakocheza Khalid Aucho pamoja na Mudathiri Yahaya. Hao ndio wamekuwa muhimili wa Yanga kuifanya timu kuwa na balance. Na baada ya hapo Mwalimu Gamondi amekuwa anamtumia sana Aziz Ki kama mchezaji ambaye anasimama kulikaribia lango la timu pinzani kwa ukaribu. Azizi ameondolewa majukumu ya kurudi mpaka chini, sasa anacheza kwenye eneo la 14 kuelekea kwenye eneo la finishing. Maana yake anacheza nyuma ya mgongo wa namba 6 wa timu pinzani muda wote, na pembeni yake wanakuwepo Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua. So kama una namba 6 au namba 8 wa timu yako akicheza na Young Africans anakuwa amezingirwa kwenye eneo la boksi la watu wanne, kwa maana ya Mudathiri pamoja na Khalid Aucho kwenye eneo la base la midfield ya chini kama double pivot, lakini juu yake wanacheza Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua. So kama wewe una namba 8 ambaye anataka kwenda kuishambulia eneo la midfield ya Young Africans au kwenda kubato na midfield ya Young Africans, utakutana na kizingiti cha watu wawili ambao wana energy ya kukaba ya Mudathiri pamoja na Khalid Aucho. Wakikunyang'anya mpira, namba 6 wako anakuwa ameongezewa, amezidiwa kwenye numerical advantage na watu wawili ambao wanacheza kwenye mashavu yake, kwa maana ya mtu anayecheza hapa pembeni Pacome Zouzoua pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Ndio maana huyu namba 6 wako akienda kwa press hawa watu, nafasi inabakia kwa Aziz Ki nyuma ya mgongo. Ukipeleka mpira kwa Aziz Ki, namba 5 wako au namba 4 ataenda kufanya interception. Akienda kufanya interception, maana yake hawa ambao walikupa mpira wanakuwa wameshatengeneza nafasi nyingine. Ndio maana utamuona kwenye uhatari wa kufunga magoli, asipofunga Aziz Ki kama mmempress Aziz, atakufunga Maxi Mpia Nzengeli. Akishindwa kukufunga utamuona Pacome kashaingia kwenye eneo hilo anataka kukufunga. Na wanamtumia mchezaji wa mwisho, kwa mfano mtu kama Clement Mzize, kama mtu ambaye anafanya backline yake kwenye eneo la center back, wasiwe na movement kubwa kuja kufanya interception kwa Aziz Ki. Na kama utabakia kwenye kusiki kwenye mpango wako au kaondoka, pia unampa nafasi mshambuliaji ambaye anasimama, au amecheza Hafidhi Konkoni, au amecheza Musonda, au amecheza pia bwana mdogo Clement Mzize. So ukiitazama Yanga inavyocheza, imejenga uimara wake kwenye namna ambavyo inacheza collectively. Unaiona timu ikiwa na sequence, kwa maana ya zile channels za kiuchezaji, timu ikiwa inacheza inatembea. Ukitaka kuadhibu Yanga, jambo la kwanza wazidi kwenye eneo la energy.
Kwamba hakikisha na wewe una work rate ya kutosha kukimbia zaidi yao. Lakini la pili, nenda kavunje eneo la utawala wa Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya, na hasa kwa kumfanya Khalid Aucho asiwe mtu ambaye anacheza kama anakuwa kama playmaker, kwa maana ya kuinitiate mashambulizi kwenda kwenye ile eneo la midfield. Ukichukua mchezaji ambaye anacheza na Khalid Aucho akawa anacheza pia nyuma ya mgongo kama ambavyo wao wanamchezesha Aziz Ki nyuma ya namba 6, utakuwa umemfanya Khalid Aucho aanze kutokufikiria kukushambulia zaidi kuliko kulinda back four yake. Hilo limetokea kati ya Yanga na Azam. Ulikuwa unamuona Faisal anacheza chini ya nyuma ya mgongo wa Khalid Aucho. Khalid akawa anapata changamoto mpaka kiasi ambacho anamshika na anapata yellow card. Na timu yote ambayo itakuwa inacheza na viungo ambao ni ball players kwenye hilo eneo wakamzidi Khalid numerical advantage pamoja na flexibility, na Yanga wanaingia kwenye hiyo changamoto. So ukiangalia back four ya Yanga unaweza usione kama inapata matatizo, lakini si kwa sababu ni bora sana kuwazidi back four nyingine, ila ni kwa sababu Khalid Aucho na Mudathir wamekuwa wanafanya kazi kubwa ya kufanya back four yao isifikike kwa urahisi. Ukiangalia Yanga pembeni sasa hivi huoni impact kubwa kwenye maeneo ya pembeni. Utaona kama wanacheza wanaweka mawinga ama wanacheza mchezaji ambaye anakwenda kwenye touchline kama kina Kibabage au Jezi Moloko, utaona ni watu ambao wanataka kwenda kwa ajili ya kuistretch defense line ya timu pinzani, lakini uhatari wao mkubwa upo kwenye central zone ambao wamekuwa wanautumia kuweza kufunga magoli mengi. Ukimwacha Aziz Ki, ukimwacha Pacome, ukimwacha Maxi Mpia Nzengeli, hawa wanakufunga. Na mara chache sana utamuona Yao ambaye anaongezeka kama timu yako imefanikiwa kucheza kwenye low block kiasi ambacho eneo la katikati halipitiki, Yao wanaongezeka kuongeza numerical advantage. Kwa hiyo wakati Yao wanapita, nyinyi mmefinya eneo la katikati, Yao wana nafasi ya kuingia kwenye half space ambayo akiitumia hiyo kupiga V-pass, watu wa katikati kwa maana viungo wa Yanga wanaweza convert na kufunga magoli.
Mwalimu Robertinho amekuwa na ya kuruhusu na magoli kwenye baadhi ya mechi nyingi ambazo amecheza, anashinda lakini magoli na wao wanafungwa. Safu ya ulinzi, pengine nini kifanyike kwa Yanga hii ambayo umeeleza eneo lao hatari na namna ambavyo wanagawana magoli, asipofunga Maxi kuna Pacome, kuna Azizi, Yao pia ni mzuri kwenye kufunga.
Simba na Yanga mpaka sasa hivi hawana wachezaji ambao ni viungo wakabaji pase. Kwa Young Africans wanaye, lakini hachezi mara nyingi, ni Zawadi Mauya. Lakini kwa wale ambao wanakuwa ni regular start huwaoni kama wana mchezaji huyo. Ndio maana wao kwa sababu wanacheza collectively inawasaidia kutengeneza defense approach yao inakuwa ni bora. Unajua kwenye football tunaweza kudefend kwenye maeneo kwa namna mbili tu. Eneo la kwanza ni kufanya counter pressing. Wakati unanyang'anya mpira unafanyaje ili kurudisha haraka kwenye himaya yako, kwenye umiliki wako. Lakini eneo la pili ni kwamba ukishanyang'anywa mpira unarudi kwa haraka kiasi gani kutengeneza umbo la uzuiaji kwenye maeneo ambayo ulikuwa umeacha wazi wakati unashambulia. Haya ni maeneo mawili ambayo wanafanyika. Sasa Yanga kwa sababu wanacheza collectively wanarudi haraka zaidi kwenye umbo lao na hawaharibu ile base ya midfield ambayo inacheza kwenye eneo la chini kuilinda back four yao. Simba wamekuwa na challenge hiyo kwa sababu ya aina ya tabia za kiuchezaji za wachezaji ambao wamekuwa nao. Ukimwangalia Fabrice Ngoma, yeye ni central midfield ambaye anafanya kazi kwa asilimia kama 30 kufanya kazi ya defensive midfield, lakini kimsingi anachezesha zaidi timu. Yeye anaifanya timu iunganike kwenye maeneo yote ya uwanja. Na hapa kuna tofauti kati ya Fabrice Ngoma pamoja na Clatous Chota Chama. Chama ni mzuri kwenye eneo la 14 kwenda kwenye eneo la finishing la timu pinzani, lakini si mchezaji bora kwenye eneo la mstari wa katikati kurudi nyuma. Atarudi kama timu inataka kuwaondoa wapinzani kuja kupiga pasi hapa, lakini kufanya timu iunganike yote, hiyo nguvu Chama hayuko nayo. Work rate ya Ngoma inamfanya aweze kuwa na uwezo huo, lakini vile vile unaangalia accuracy ya kupiga pasi, ule usahihi wake wa kupiga pasi, lakini pia vision alionayo akiwa anacheza, timu inacheza, anaiona timu inatembeaje. Ngoma ana huo uwezo, lakini naye anacheza kama central midfield, ingawa anaweza kuinitiate pia mashambulizi. Tumeona pasi kadhaa akipiga ambazo ni through balls kwenda kwa mawinga au kwenda kwenye maeneo ambayo viungo washambuliaji wanacheza na wanashambulia nafasi. Kama una akili ya kucheza na Ngoma unaweza kushambulia nafasi nyingi sana, lakini kama hujui namna anavyocheza unaweza ukafikiri yeye ndo anafanya timu inakuwa imepoa kidogo. Lakini Mzamiru Yassin box to box ambaye anacheza zaidi akiwa anatamani kusogea kwenye mstari wa juu kwenda mara nyingi. Sasa hata kucheza na Sadio Kanouté bado naye anacheza vile vile. Sadio anaweza kukaba kwa asilimia 25 kwa maana ya timu ikiwa ina possess mpira, lakini anaweza kufanya interception nyingi kwa sababu ya ile kuwa aggressive kwa muda mwingi uwanjani, na ndio maana unaweza kukuta anapewa kadi nyingi sana za njano. Sasa viungo hao wote wa Simba Ukijumlisha jumla ya uwezo wao wa kukaba, hauwezi kumkuta kiungo ambaye anafikisha uwezo wa kukaba kwa asilimia zilizofika 70. Wote wanaanzia asilimia 20, amini 30, 40, labda hiyo ndio maximum. Kwa hiyo ukichukua picture ya ujumla ya viungo wa Simba unakuta wanaenjoy wakiwa na mpira zaidi kuliko wakati wanakaba mpira. Sasa hiyo inawafanya wakati Simba wanapoteza mpira, eneo la kiulinzi linakuwa liko wazi. Ndio maana utamwona Che Malone Fondoh au Enoki Inonga Baka anakwenda kwenye maeneo ambayo namba 6 alitakiwa kuwepo wakati timu inashambuliwa. Wakienda kwenye hayo maeneo anabakia center back mmoja ambaye kwa hivi karibuni nimeanza kuiona Simba ambayo Shomari Kapombe haingii zaidi kuisaidia eneo la ulinzi center back, anajikuta muda mwingi kwenye mstari wa pembeni kwa maana ya juu kwenda kushambulia. So anayefanya kazi ya kucheza kwenye namba 6 na kurudi kuongeza namba kwenye eneo la center back wakati center back mmoja amepungua, yani amesogea juu, unamkuta ni Fabrice Luamba Ngoma. Hiyo inafanya kama Ngoma atakuwa yuko juu, alafu interception inakwenda kufanywa na center back yoyote, nafasi ya Mzamiru Yassin, amini ya Shomari Kapombe au Mohamed Hussein ambaye alitakiwa arudi kuongeza namba kufanya cover na balance ya kwenye eneo la ulinzi, ikiwa imekosekana, utaona timu pinzani zinapita kwenye hilo eneo na washambulia. Walifungwa hivyo na Ahli, walifungwa hivyo na Power Dynamo, walifungwa hivyo na goli la Ihefu, walifungwa hivyo na almost timu nyingi ambazo zimecheza nao wakiwa wanacheza wanafanya hivyo. Ukiangalia mechi kwa mfano ya Ahli, wakati goli la pili nafikiri kama kumbukumbu ziko sahihi, wakati wanasawazisha, utaona ni Fabrice alipitwa, Mzamiru akadelay kwenda kucheza, Che Malone akaenda kuintercept, ikapigwa pasi moja, akabakia mlinzi huyu mmoja katikati ambaye alikuwa ni Enoki Inonga Baka, ikapigwa pasi, watu wakaingia wakafunga goli. So kama Simba wangekuwa na mlinzi ambaye ni kiungo mkabaji pase, nafikiri wangemuenjoy zaidi Ngoma kuichezea timu na wangeenjoy zaidi ukuta wao ambao wamekuwa nao. Mpaka sasa hivi kinachofanya Simba waweze kuwa wanashinda mechi zao ni uwezo wa namna ambavyo Simba wanacheza kwenda kwenye kushambulia timu pinzani. Ukitaka Simba kuadhiri kwa haraka sana, hakikisha na unacheza mpira ukiwa open. Yaani ukiruhusu maeneo ya kukimbia, Simba wanakufunga kwa muda wote ule, kwa sababu wana wachezaji ambao wanajua kushambulia nafasi, wanajua kwenda, wanajua kutengeneza nyakati ambazo za transition ambazo wewe ulifikiria uko salama, wao wanakuonyesha uhatari. Kwa hiyo kwa Simba changamoto yao ni hiyo. Na kama wakirekebisha hiyo, nafikiri wana timu ambayo inaweza compete kwenye maeneo yote yale na level yote ile ya kiushindani kwenye michuano yote ile.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Mtazamaji wa Ayoma Media, tulikuwa tukizungumza na Geoffrey Mwamnyanyi kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya Jumapili tarehe 5 pale Benjamin Mkapa. Umesikia hapo namna ambavyo alizungumza kuhusiana na tathmini ya mchezo mzima, lakini uhatari wa Young Africans, lakini pia nini ambacho kifanyike kwa mwalimu Robertinho kuelekea katika mchezo huu kwa safu yake ya ulinzi kuruhusu magoli mara kadhaa. Naitwa Zaina Mohamed Jafet wa mipango nyuma ya kamera.